Na kusabahi mtazamaji Undugu TV popote ulipo, karibu sana. Ni saa 2 dakika kama 39 zimeweza kukatika baada ya saa 2. Nakukaribisha, karibu sana tuweze kupuliza kipenga hiki, kipenga cha mara ya kwanza mwaka huu, mwaka 2022. Jina langu ni Zablon Macharia. Takuwa tunazungumza ya kisiasa na wale ambao ni wachanganuzi na vile vile mchanganuzi wa kisiasa Catherine Mutua, huyu anawania kiti cha uwakilishi wadi na vile vile mwakilishi wadi wa eneo la Kathiani anajulikana kama Dominic Mulwa. Kwa hivyo nakuomba mtazamaji uzungumza nami kupitia mitandao yetu ya kijamii upande wa Twitter @UnduguTV Kenya, Facebook na vile vile upande wa YouTube ni Undugu TV, lakini zungumza nami upande wa Facebook 0782705705. Tuma rafa yako, swali lako ni lipi kuhusiana na masuala yale ambayo tutakuwa tunazungumzia usiku wa leo. Na ndipo sasa inachukua fursa hii nzima kuwakaribisha wageni wangu. Naanza na upande wangu wa kulia pale hivyo. Dominic Mulwa, karibu sana kwenye Undugu TV.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Catherine Mutua, karibu sana kwenye Undugu.
Asante.
Na tuanze na hili, haina haja na kutambulisha zaidi, nyi wote ni wanasiasa. Tuanze na mwenzangu Mulwa hapo upande wangu wa kulia. Tunazungumzia masuala mazima ya siasa zile ambazo zimekuwa zikichacha humu nchini, na hapa hivi nalenga masuala mazima ya semi ambazo tupo kwenye msimu wa kisiasa. Mwaka huu mzima siasa zitakuwa zinachacha kwa sana. Pengine hadi sasa hivi umeona tumeanza na hatua gani mwaka huu kuhusiana na masuala mazima ya kisiasa?
Asante, Bwana Macharia, kwa siku ambazo zimepita, tumeona wanasiasa wakijitosa kwa wingi uwanjani na kila mmoja anavuta upande wa kwake.
Naam.
Kila mmoja anataka apate ushindi. Na pale kwa mambo ya kisiasa, wengi wanasahau ya kwamba pia kuna maisha baada ya siasa. Wengi wanakubali emotions ziwakalie, na zikiwakalia wanazungumza mambo yanapita kiasi.
Tulia hapo, kanyagia hapo, unaweza kumshirikisha mwenzako hapa. Catherine Mutua, siasa za mwaka huu wengi wanasema kwamba zimeanza na gia ile ambayo ni ya juu zaidi. Wosia wako ni upi kuhusiana na hilo?
Okay, asante Zablon. Okay, kwa maono yangu, nitajaribu Kiswahili kwangu ngumu lakini nitajaribu.
Jaribu kubambanya tu itakuwa vizuri.
Okay, upande wangu venye naweza sema ndio kisiasa watu wameamka na wameingia mitaani. Kila mtu ataka kukampeni na aone amepata sera, ameuza sera zake kwa wananchi.
Naam.
Ambapo ndio watu wanasema wameanza mapema, lakini pia mtu hujiangalia. Kama waona ni vizuri uanze vyema ufikie watu wako, inakuwa vizuri kwa mwanasiasa.
Naam. Mulwa, tuzungumze haya.
Yes.
Tuliweza kuona yule ambaye ni seneta wa upande wa Meru, Mithika Linturi, alizungumza matamshi yale ambao pengine kulingana na wananchi hususan kwenye mtandao wa Twitter waliweza kumkashifu sana. ODPP akaweza kumfikia na hadi sasa hivi tumeweza kuona kumekuwepo na ile shughuli nzima ya kumkamata. Sasa hivi yupo kwenye seli. Kulingana na wewe, matamshi kama yale ambayo ameweza kutolewa hususan maeneo yale ambayo ni Eldoret, kuhusiana na wewe, kulingana na wewe yako vipi kisiasa sasa hivi?
Asante sana Bwana Macharia, na kwa ukweli si vizuri kutumia matamshi ambayo yanaweza zua vurugu, haswa tukikumbuka kwa miaka ambayo imepita, miaka kadhaa, tuseme kutoka mwaka wa 1992 ambapo tumekusudia ama tumeshuhudia michafuko na watu wakivurushwa kutoka makwao wakiambiwa wao si wenyeji wa pande nyingi za nchi ya Kenya.
Naam.
Si matamshi mazuri na tunafaa kuyakemea kwa njia zozote zile.
Naam.
Kama nchi ya Kenya tumekomaa kisiasa na tunafaa kusema kwamba kila mwanasiasa anafaa kuwa anahimiza watu wake wadumishe amani, na matamshi ambayo yanaweza
Naam.
Bomoa amani ama mambo yale ambayo tumeyapata kupitia amani na uongozi ambao tumekuwa nao, tunafaa kuyakashifu.
Lakini kuna mmoja ambaye angefikiria hivi eti kwamba matamshi yale ambayo yalikuwa ni ya Mithika Linturi ni kana kwamba aliweza kunukuliwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe hakuwa anamaanisha. Pengine matamshi kama yale kulingana wewe, unadhani alikuwa anamaanisha upande ule wa kuzua vurugu katika humu nchini ama ni vipi?
Bwana Macharia, kulingana na usemi wa Seneta Linturi, kila usemi una maana yake na kwa wakati ambao umetumika na mahali ambapo umetumika. Kwa Seneta Linturi, matamshi kama yale ambayo aliyatumia na mahali ambapo aliyatumia yalikuwa na uzito mwingi na uzito ambao ungeharibu amani ya eneo ile.
Safi, kanyagia hapo. Catherine, sasa hivi kuna pengine mmoja ataweza kujiuliza, ndiyo matamshi kama yale yaliweza kutumika, lakini namnukuu, nakupa mfano haraka upesi, Raila Odinga upande wa Msambweni alitumia matamshi kama yale yale, lakini hakukamatwa. Pengine hapa kuna ule ambao ni upendeleo wetu kwamba kuna wengine wale ambao wanakamatwa na wengine wale ambao wanapendelewa.
Okay, tunaweza sema ndio matamshi yake vile ilisema na vile ilionekana akakamatwa.
Naam.
Na the same way venye unasema the Raila aliyaongea pale Msambweni na hakukamatwa.
Naam.
Kenye tunaweza sema sijui inatumika kiukubwa ama kivipi ama hatuwezi elewa.
Naam.
Wakati mwingine tukiwa pale chini hatuwezi elewa haswa ni nini pale wenye kukamata watu upande wa tuseme ni DCI, the security, hatuwezi jua wanatumia mbinu gani na njia gani, kwa nini wasikamate huyu na wakamate huyu, ili hali makosa ni sababu.
Pumzi hiyo hiyo, Bwana Dominic.
Yes.
Tuliweza kuona pia gavana wa upande wa Nyandarua alitumia matamshi kama yale yale, akisema wale ambao wako kwenye chama cha Jubilee, akatumia matamshi kama yale yale. Wewe mwenyewe huoni kana kwamba kuna mapendeleo kati ya wale ambao wanaunga mkono pande zote mbili za kisiasa?
Kama nilivyotangulia kusema, cha muhimu ni context na mahali ambapo mtu ametoa ule usemi. Tukiangalia uchanganuzi wa kisiasa kidogo, pande ya Nyandarua unaweza pata gavana yule akiongea matamshi kama hayo, upande huo unaweza kuwa hauna madhara mengi kama vile Seneta Linturi alivyoongea akiwa upande mwingine wa Kenya.
Naam. Naam. Kama nakuelewa, unasema madhara upande ule. Nakupa mfano mwingine. Mbunge wa Suna Magharibi Junet Mohamed alisema matamshi pengine yalikuwa ni ya kuchochea, lakini hatukuona jinsi kana kwamba aliweza kukamatwa. Zilikuwa kampeni za upande wa Kibra. Hapa tu ndo narejelea hapo hapo, uone kana kwamba kuna mapendeleo kushika wale ambao wanaegemea upande fulani wa kisiasa.
Kivyangu Bwana Macharia, sioni kama kuna upendeleo hata kidogo, lakini ni kuhakikisha ya kwamba mambo kama yale ambayo yalitokea mwaka wa 2007, 2008 kule Kiambaa, Eldoret, yasije yakarudiwa tena.
Naam. Inshallah. Bwana Bi Catherine, Wakenya wengi na vile vile tumeweza kumuona na mnukuu naibu wa rais William Ruto aliweza kusema kwamba matamshi kama yale hayapaswi, na ni kwa kweli hayapaswi. Lakini sasa hivi kulingana na msimu ule ambao tupo kwenye msimu wa kisiasa, wanasiasa wanapaswa kujiweka vipi ili waweze kuwazungumzia wale ambao ni wale ambao wanawasaka waweze kuunga mkono matamshi yao, pengine usia wako utakuwa ni upi?
Okay, tukiangalia venye sisi wanasiasa tunapaswa kuongelesha wananchi ama wale ni oppositions.
Naam.
Hakuna haja ya mtu kuongea matamshi baya kwa watu wengine.
Naam.
Ni vizuri tutumie ile lugha mzuri kwa watu.
Naam.
Wala watakusupport ama wako kando yako.
Naam.
Sababu ukipewa hiyo kiti kama ni president, utakuwa president wa hawa watu wote, waliokuchagua, wasiokuchagua.
Naam.
Kama ni ward, Kama mimi naomba kiti ya MCA, watakaonichagua, watakaokosa kunichagua na upite ile kiti.
Mhm. Mhm.
Hao watu wote ni wako.
Naam.
Na hamna haja uongeleshe hao watu vibaya.
Naam.
Tumia ile matamshi mzuri ambayo pia utakuwa kama role model to the people in your society.
Mhm. Safi. Mulwa,
Yeah.
kuna nawashwa na hili swali la eti kwamba hadi sasa hivi tumeweza kuona wanasiasa wengi wanatumia matamshi kama yale. Sasa hivi jioni tu tumeweza kumuona mbunge wa jina lake lanitoka, lakini ameweza kukamatwa.
So,
Pengine wanasiasa mtafanya vipi ili ingawaje mnasaka kura, wale ambao mnawasuka mwasuke vizuri, ila si kutumia matamshi mabaya. Je, ni hatua zipi zile ambazo mtazifanya kama wanasiasa?
kwanza kabisa ningesema si vizuri kwa mtu yeyote, sio mwanasiasa peke yake, kwa mtu yeyote kutoa semi ambazo zinaweza chochea vita.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na kama mwanasiasa ninakemea na ninakashifu usemi wowote ambao unaweza zua vurugu nchini Kenya.
Mhm. Naam. Mhm.
Serikali yetu ina
Idara mbalimbali.
idara mbalimbali.
Mhm.
Kuna NCIC, kuna DPP na zinginezo.
Naam. Mhm.
Idara hizi zihakikishe kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anatoa semi ambazo zinaweza chochea na kuharibu amani nchi ya Kenya, akamatwe ama achukuliwe hatua ambayo inafaa kisheria.
Mhm. Mhm. Naam. Safi, tusaze hapa kwani yapo pia kwenye mahakama, tuweza kujua jinsi ambavyo yataendelea. Sasa tuzungumzie kuhusiana, kesho ni siku, nasema ni siku ya ndovu kumla mwanawe kwenye bunge la Seneti. Watakuwa wanazungumzia kuhusiana na mswada wa vyama vya kisiasa. Mwanzo, msimamo wako ni upi kuhusiana na mswada ule ambao uliweza kupita katika bunge la kitaifa?
Nashukuru.
Mhm.
Msimamo wangu ni kwamba hapo siku ambazo zimepita tumekuwa tukishuhudia vyama vya kisiasa ambavyo hali ambayo kama chama kimekuwa kina uwezo mwingi na kinataka kushikana na chama kingine kiweze kuwa na nguvu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati mwingi ni kama chama kina nguvu nyingi kushinda kile kingine ambacho kimekuja wakaungana, hiki ambacho kina nguvu kinaweza gandamiza kile chama kingine.
Mhm.
Kwa hivyo yale marekebisho ya political parties bill ambayo yanasema kama vyama vinakuja pamoja kuwe na memorandum of understanding ambayo itakuwa imewekwa vizuri kwa Registrar of Political Parties, na kama kuna resources ambazo zitapeanwa na serikali kuu ziweze kufaidi vyama, iweze kugawanywa kulingana na uzito ama nguvu ya kivyama.
Parties Bill. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Naunga mkono kabisa.
Shikilia hapo. Wosia wako ni upi? Na kama sikosei, wewe ni unaunga mkono chama cha UDA, kama sikosei utaniweka sawa hapo. Na wanachama wengi wa UDA tuliweza kuona walikuwa na kulikuwepo na vurugu kati ya wale ambao walikuwa na unga na wale ambao walikuwa na pinga. Pengine wosia wako ni upi jinsi ambavyo wanasiasa wetu waliweza kutekeleza ule ambao ni wajibu wao wa kuweza kujadili mswada ule?
Okay, ikifika hii mambo ya parties,
Mhm.
kimaono yangu, sababu kwa hii nchi yetu umepata vyama mingi zinachukuliwa na kiukabila sana.
Mhm. Mhm. Naam.
Hapo ndio unapata ikifika wakati wa kukuwe na coalition party inakuwa shida, sababu wale watu, kuna zile tribe hakuna parties.
Mhm. Naam. Mhm.
Hizo tribes nini itafanyika na wao?
Naam.
Sababu wao hawana specific party that they can make a coalition with another party.
Mhm. Naam.
Hao watu watashughulikiwa kivipi? Kwao kutakuwa hati.
Mhm.
Maono yangu ni vizuri tukikuwa tuna just a political party which is yenye ina serve the whole nation of Kenya, sababu tu vyama mingi zimekuwa kikabila sana.
Mhm. Naam.
Yeah, how?
Lakini kuna mmoja ataweza kusema kwamba sasa mgao wa fedha, lakini hili lako kuhusiana na fedha zile ambazo pengine chama wanapokea, kama ni chama kidogo tu, nadhani wingi wa wabunge katika bunge la kitaifa Ndo kichocheo kikubwa cha chama chochote kuweza kupokea pesa. Na je, ikifikia kwamba sasa mfano tumeweza kuona chama kipya sana cha Mukhisa Kituyi inajulikana kama Sawa Party, pengine Sawa Party iko na mbunge mmoja, watapata pesa vipi?
Sasa ikifika hapo kutakuwa na shida, sababu yule mmoja kama ni mmoja mbunge, pia yeye ako na watu wake pale.
Na sioni kana kwamba hiyo ndo kichocheo kikubwa cha kusema kwamba lazima kuwepo na kupitishwa kwa mswada kama huu bungeni.
Naam, hiyo inaweza saidia. Kila iko na madhara yake, sababu kila jambo iko na uzuri wake na iko na madhara yake.
Mulwa, tukirejea kwenye pumziko fupi, utakuwa unanieleza kuhusiana na msimamo wako na masuala mazima ya kuunga mkono, na nilikuwa nimeelezwa kwamba ulichaguliwa kwenye muungano wa NASA mwaka 2017. Utatuambia ni vizuri kuweza kuendelea na miungano kama hiyo ama ni vipi? Kipindi hewani ni Kipenga 2022. Shikilia hapo, na tukirejea hapo mengi yale ambayo yapo kwenye kapu letu, kwa tunazungumzia muungano wa One Kenya Alliance na vile vile masuala mazima ya usajili wa wapiga kura. Kwa hivyo ganda nasi 0782 705 705, tuma arafa yako, swali lako ni lipi kwa waheshimiwa hawa katika studio zetu za Undugu TV. Usiende mbali, naitwa Zablon Macharia. Nakaribisha, karibu sana tuweze kupuliza kipenga hiki, kipenga cha mara ya kwanza mwaka huu, mwaka 2022. Jina langu ni Zablon Macharia. Takuwa tunazungumza ya kisiasa na wale ambao ni wachanganuzi na vile vile mchanganuzi wa kisiasa Catherine Mutua, huyu anawania kiti cha uwakilishi na vile vile mwakilishi wadi wa eneo la Kathiani anajulikana kama Dominic Mulwa. Kwa hivyo nakuomba mtazamaji kupitia mitandao yetu ya kijamii, upande wa Twitter Undugu TV Kenya, Facebook na vile vile upande wa YouTube ni Undugu TV, lakini upande wa 8205705 tuma rafa yako ni lipi na masuala yale ambayo tutakuwa tunazungumzia. Ndio unaunga mkono na ni dhahiri imeonekana kwamba unaunga mkono, lakini vile vile mmoja yule ambaye ako nyumbani atajiuliza hivi, pengine huu ni mswada ule ambao umeelekea bungeni ili kuweza kwa lugha ya kimombo kupropel siasa za Raila Odinga, ikitazamiwa kwamba yule ambaye ni wana UDA kuna wakati fulani alikuwa amesema kwamba hawataki masuala mazima ya miungano. Huoni kana kwamba hii ni njia moja tu ama tu ni karata tu moja ya kuweza kupropel siasa za Raila Odinga?
Bwana Macharia, ningependa kupinga hayo maoni na kusema hivi, kama wanasiasa tungependa tuwe na nyuso mpya za mambo ya kisiasa, vile ambavyo tunaendeleza mambo. Na kama tulivyotangulia kusema, kuna vyama ambavyo viko katika miungano, lakini havifaidi kwa vyovyote vile na miungano ile. Ni kutafuta tu njia ya kufika Ikulu, lakini kama njia itakatizwa kwa njia moja ama ingine, ikikatizwa hawafaidi. Huu mswada umekuja kuhakikisha kwamba vyama vyote ambavyo vinaingia kwa coalition vinafaidi hata kama havitapata fursa ya kwenda Ikulu.
Bi Mutua, tuzungumzie hili sasa hivi. Mswada ule uliweza kupitisha katika bunge la kitaifa, kesho wanajadili katika bunge la seneti. Ikifikia kwamba mswada ule utaweza kupitishwa, kuna wale ambao wanapinga, pengine madhara ya wale ambao wanapinga yatakuwa ni kama yepi hivi?
Wenye wanapinga tutasema madhara yenye wanaweza pata, of which naturally kama imepitishwa itakuwa imepitishwa. Ndio pale wao wamekuwa opposition, wamepinga, lakini litakuwa limepitishwa. Sababu kama vile umesema, kama ni mgao wa fedha, Wenye wako na the party that is carrying big ndio itaweza kupata ile kigao kikubwa na yenye dogo itapata kidogo.
Nilikuwa namuuliza swali la je, hii ni meli ya kuweza kumvusha Raila Odinga katika kwenye ikulu ama ni vipi?
Sioni. La, sidhani kama ni kitu kama hiyo kwa maono yangu.
Safi. Sasa tuyasaze hayo, tuzungumzie masuala mazima ya miungano ya kisiasa. Naanza nawe Mulwa. Sasa hivi tumeweza kuona kumekuwepo na semi zile ambazo eti kwamba wana OKA kumevurugika huko ndani. Tuliweza kumwona Cleophas Malala aliweza kuelekea upande wa Eldoret na kuweza kusema kwamba na kuweza kuzungumza katika kikao kile, yeye mwenyewe kuonekana hapo, inaonekana kwamba yeye akiwa mwanachama wa OKA kumevurugika bado. Tuliweza kumwona Savula aliweza kugura muungano wa OKA akaingia kwenye Azimio la Umoja. Miungano hii ya kisiasa pengine kwa wosia wako iko vipi?
Bwana Macharia, kama nilivyotangulia kusema, huu ni wakati ambao kila mwanasiasa anavuta ngoma upande wake. Na kila mmoja anajaribu kutafuta wachezaji ambao wana ustadi kama Ronaldo ama Messi waweze kufunga mechi.
Hapo hapo sasa, hapa hivi farasi ni wawili, Ronaldo na Messi ni wawili, Raila Odinga, William Ruto. Wengi wameweza kusema vile. Wana One Kenya Alliance wao pengine utasema wao ni watu kama jina la nitoka kumbona watu wale ambao pengine michezo yao hawezi linganisha na jinsi ambavyo akina Ronaldo na akina Messi wanacheza.
Tusiseme farasi ni wawili. Tuseme uwanja bado umefunguliwa na kila timu ambayo iko kwa jedwali inajaribu ipate pointi ishinde ile nyingine. Kwa hivyo tu si vizuri na si haki kusema wana OKA si farasi, ati wao ni punda.
Naam.
Pia wao ni farasi.
Naam.
Manake kwa mambo ya kuhesabu kura, yule atakayekuwa mshindi ni yule ambaye atapata 50 plus 1% of the votes cast.
Naam.
Tukiongezea mambo kama idadi ya kaunti 26 na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo wana OKA pia wanaweza fanya kwa ile kimombo tunaita pull a surprise na waone wamepita katikati.
Hapo hapo shikilia kwanza hapo. Bi Catherine, kuna swali ile ambalo Musalia Mudavadi aliulizwa kuhusiana kama wao wanaelekea kwenye uchaguzi ili kuweza ku create runoff. Pengine hilo kwa wosia wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo chama ama muungano wa One Kenya Alliance unaonekana kana kwamba wameweza kuvurugika?
OKA kuvurugika kwake tunaweza sema ni mpangilio wao. Ingawa mwanasiasa huwa anaangalia ni wapi mimi nikienda pana nguvu, ni wapi nikienda kuna ajenda zangu. Pale tunaona wanafurutana, wanaenda hivi, wengine wako kule, wengine wako kule. Na hilo linaonyesha vile wao hawana msimamo.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza sema wakuwe na msimamo, tujue wako wapi.
Bwana Dominic, msimamo wa One Kenya Alliance, Musalia Mudavadi alisema kwamba wanaelekea kwenye debe na lazima atakuwako pale. Lakini kwa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wale ambao ni Wakenya, wakiangalia kwa umbali, unaona kana kwamba kuna mkono ule ambao unafanya viongozi hao waweze kutawanyika kikweli. Na hadi sasa hivi kulikuwepo na semi ambazo Raila Odinga anaungwa mkono na Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni Gideon Moi. Upande ule mwingine wa pili anayejulikana kama William Ruto ni kana kwamba alikuwa anawashawishi Mudavadi na Moses Wetangula. Pengine ingawaje waliweza kukata hadharan, kuna uwezekano?
Kwa hivi sasa na kulingana na Yale ambayo yameongelewa na principal partners wa OKA, akiwepo Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Gideon na wengineo ambao pia wamejumuisha Mount Kenya Forum. Wanasema wameungana na wanaelekea mpaka kwa debe. Hivyo ni kusema hawajavunja ule uhusiano wao. Bado wameungana kama timu moja.
Lakini mmoja atajiuliza hivi, uzito wa One Kenya Alliance katika siasa za humu nchini uko wapi?
Uzito wao uko kwa zile ambazo tunaita numbers. Kwa hivi sasa ukiangalia siasa za Kenya bado hazijakomaa kufika kile kiwango ambacho hatutaweza kurejelea mambo ya kule ambako tunatoka. Vyama vingi vimeundwa kulingana na kule watu wametoka. Wakati ambapo tutafika siasa zetu zikomae, tuweze kuchagua watu kwa misingi ama milengo ambayo haifuati kule ambako watu wametoka, ndiko tutaweza kusema ama kuongelea mambo ambayo tunasema huyu hata kama hatapata uungwaji mkono pande fulani anaweza kufaulu.
Naam.
Lakini kwa hivi sasa tukiangalia kule ambako Kalonzo Musyoka anatoka, tukiangalia kule ambako Musalia Mudavadi anatoka, tukiangalia kule Gideon Moi anatoka, tukiangalia wale wengine kule ambako wanatoka, tukiassume watu wao wawapatie kura kwa ile tunaita kwa kimombo in one block, wanaweza pull a surprise.
Dominic, unajua ni vizuri tuweke hadharani hapa. Umesema maona numbers. Tukiangalia katika bunge la kitaifa, chama cha ANC kama sikosei wana wanachama 16 kama sikosei.
Ni kweli.
Chama cha Wiper wako na wabunge 22 ama ni mmoja. Chama cha ni kipi hiki?
Ford Kenya.
Ford Kenya kama 12. Unasema kuhusu numbers. Chama cha Jubilee kina wabunge zaidi ya 100. ODM kana wabunge wale ambao ni wabunge 80. Numbers za One Kenya Alliance ziko wapi?
Hizo numbers ambazo tunaongelelea ni kule ambako wanaungwa mkono. Their political support bases. Hizo ndo ambazo tunaongelelea.
Kidogo tu nitakuja swali lako kidogo. Bi Catherine anasema kwamba kuna numbers. Pengine kulingana na maoni yako, chama cha Wiper katika ngome ya Ukambani kumeweza kutokea vyama vingi, maendeleo chapchap, viongozi wengi wale ambao semi zao zinasikika, magavana wote watatu. Numbers kweli, uzito wa One Kenya Alliance uko wapi?
Okay, tukiangalia numbers kama Wiper, Wiper tunaweza sema iko dominant sana Ukambani. Ukambani iko na namba.
Naam.
Na ikiwa katika One Alliance, Wiper tuseme kama ni kwenda kule ile side ya Mudavadi, wako na ile chama yao huko, utapata hiko dominant pale. Kwa hivyo tukisema mambo ya numbers na upate tena haiko kwa eneo zingine za Kenya. Tuko na 47 counties. Lakini ukipata chama hiko tu dominant kwa only your counties, itakuwa ngumu kufikia ile namba ndio muweze kufikia ushindi ile watu wanatafuta.
Dominic, tuzungumze hili. Chama cha ANC upande wao kikiongozwa na Musalia Mudavadi, gavana wa Vihiga ni wa chama cha ODM. Unasema kwamba uungwaji mkono kutoka maeneo yale ambao wenyewe wanatoka. Musalia Mudavadi, kama sikosei sana, mwakilishi wadi wa wadi yake ni mwanachama wa chama kingine kile ambacho si cha ANC. Uungwaji mkono wake hata kule mashinani kwa wapi, kile ambacho kitamfanya eti kwamba watakuwa na numbers zile ambazo zitaweza kufanya waweze kubadilisha karata za hawa wawili wale ambao ni Raila Odinga na William Ruto.
Vile ambavyo nilikuwa namaanisha ni kwamba assuming the entire political base of these principal partners support them fully to the last man, There they can pull a surprise.
Lakini kuna
Lakini tunajua siasa zina dynamics. Mambo hubadilika. Na tutakosea tukisema kama huku kwetu Ukambani Mheshimiwa Kalonzo atapata support to the last man, tutakosea. Maanake kuna vyama vingine ambavyo tunaviona huku Ukambani. Kuna Maendeleo Chap Chap, kuna chama cha Mheshimiwa Ngilu na vyama vinginevyo, kuna Muungano Party, vyama vinginevyo ambavyo viko upande wa Ukambani. Kwa hivyo hivi vyama pia vitaponyoka na kura kadhaa.
Haraka upesi kwa ajili ya muda tusaze hayo, tuzungumzie IEBC imeweza kutangaza kwamba kutokuwepo na masuala mazima kuweza kuwasajili wa Kenya. Pengine wosia wako kama kijana ni upi? Mtawashawishi vipi vijana waweze kujitokeza waweze kusajiliwa kama wapiga kura?
Naam, tukiangalia population ya Kenya, wana youth ndio wengi.
Naam.
Na wakijitokeza kwa wingi, waende wachukue zile kura, wataweza pigia wale wapiganiaji wao wenye wanataka kwa utaratibu.
Naam.
Ingawa vijana hawatokelezei kuchukua kura. Kwa hivyo ni kazi yetu kama pia sisi aspirants tuingie pale in our areas na tufanye mobilization to people ili waweze kwenda wachukue kura.
Dominic, kura milioni 4.5 ndo malengo ya IEBC, pengine kulingana na wewe watafikia azima haya?
Tukiangalia exercise ambayo wamekuwa nayo mwaka jana, target ambayo walikuwa nayo hawakuweza kutimiza.
Naam.
Hiyo inaonyesha kuna changamoto kadhaa ambazo wanazo. Na wamekuwa wakisema shida ya fedha ambazo wanapata kutoka kwa serikali kuu kuwawezesha kufanya huu mradi inachangia.
Naam. Pengine mtafanya vipi wanasiasa ili kuweza kuchangia ile idadi ya wapiga kura iweze kuongezeka?
Wasia wangu ni kwamba kila mtu ana democratic right ya kujiandikisha kama mpiga kura ili aweze kuwapigia viongozi ambao wangependa waongoze.
Naam. Naam.
Ningeomba wale watu ambao hawajajisajili kama wapiga kura wajisajili kwa muda ambao IEBC itapeana watu wajisajili.
Naam. Tufunge kazi na hili Dominic. Pengine wewe mwenyewe sasa tumeweza kuzungumzia mengi. Wewe ni mwakilishi wa wadi eneo la Kathiani. Umewafanyia vipi wana Kathiani na unatazamia vipi mwaka 2022?
Asante. Kama mwakilishi wadi wa Kathiani, kuna mambo mengi ambayo nimeyapeleka bungeni tukayazungumzia. Na mwanzo niseme MCA huwa hana fedha za kufanya maendeleo. Yule ambaye amepewa wajibu wa kufanya maendeleo ni gavana ama ni executive wing of the county government. Lakini kazi ya MCA ni kuwakilisha watu wake, kwenda kujadili miswada bungeni na pia kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatoka kwa serikali kuu kuja kwa serikali ya county zinatumika kwa njia nzuri.
Unawania mwaka 2022, pengine unawania kupitia chama kipi hadi sasa hivi?
Mwaka bado mimi ni mwanachama wa Muungano Party. Kwa hivyo tukienda kufikia kule tutakuwa tumejua, bado sija consult my people. Nitawa consult ili waniambie nitaenda upande upi.
Safi, tumalizie nawe Catherine, wewe unawania na chama kipi 2022?
Nawania na kiti ya UDA.
Katika wakilishi wadi eneo gani?
Mtituni Ngilani Ward. Yeah.
Wasaidia Mungu. Asante sana Catherine. Huyo ni Catherine Mutua, ni mwanasiasa anawania kiti cha uwakilishi wadi eneo la Mtituni. Asante sana. Dominic Mulwa, huyu ni mwakilishi wadi eneo la Kathiani, nasema asante sana kwa kufika. Mimi ni Zablon Macharia, amekatika dakika nyingi sana baada ya saa 3. Nafungasha, tupatane siku ya Juma ama Alhamisi katika makala mazima ya Undugu Leo na Undugu Matukio. Siku ya Jumatatu kipenga kingine tutaweza kukipuliza na wanasiasa wengine katika kiti hichi, lakini watakaopuliza watakuwa ni tofauti. Nafungasha virago, nasema asante kwa wote wale ambao wameweza kufanikisha shughuli hii kwa njia moja au nyingine, wale ambao ni waelekezaji wa kipindi hichi, nasema asante. Tupatane siku ya Alhamisi. Mimi ni Zablon, kwaheri.